Anafurahishwa na wachezaji wake, kile ambacho anaolisha wanakionyesha katika uwanja wa mashindano na mengine mengi juu ya msimu wa 23-24. Karibu sana Robertinho.
I'm satisfied about our preparation, our camping, because now we have two groups, because the first is in high level about the physical condition, and another group, they need to work more because they come later. About that, I prepare two friendly games, but I'm very happy about the positive feedback. For example, in the morning, in afternoon, and for example, in second half, and just one mistake, and after that, every time Simba stay with the ball, we lose too much opportunity. Okay, it's football, but we play very well. We play very well. We stay with the ball, too much opportunity, good overlapping, good compactness. What's our objective? Nice physical condition, because in the future we don't have more time, okay? Because we have important competition. But congratulations for my players, because we played morning, afternoon, and during camp, physical training, technical and tactical, nice. I'm very happy about it. Congratulations for my technical bunch.
Yeah.
Maana yake hata wachezaji at the team wanajua wakiwa uwanjani nini ambacho wanataka kufanya. So far Simba wamecheza michezo mitatu ya kirafiki, inatosha kabisa kumuonyesha mwalimu nini ambacho wachezaji wameelewa mpaka sasa. Mbali na masuala ya kimbinu, mchezaji binafsi binafsi kuelewa nini ambacho mwalimu anataka, lakini kitu kingine kikubwa ni kutengeneza physique, utimamu wa kimwili kwa mchezaji.
Yeah.
Ni kitu muhimu sana kwenye hizi pre-season. Pre-season kule unaenda kuchukua kama ile nguvu ya kutosha ili uweze kuitumia kwenye msimu ambao unafata. Mbali na masuala hayo ya kimbinu, lakini mchezaji unatakiwa uwe fit kweli kweli. Msimu ukishaanza, kuna baadhi ya mazoezi ambayo huwa mnapewa kwenye pre-season, inawezekana katikati ya msimu hamwezi tena kufanya. Katikati ya msimu sana mwezi kufanya tena yale mazoezi magumu magumu kama ambayo mnafanya kwenye pre-season, mnachukua tu mazoezi yale ya kimbinu, mnaenda kumkabili mpinzani huyu, mwalimu anaweza kuelekeza kwamba timu hii inacheza hivi, basi tunatakiwa tuwakabili hivi. Kwa hiyo mbali na masuala ya kimbinu, lakini kitu kingine ninachokipenda, Robertinho yupo na furaha na utimamu wa kimwili wa wachezaji wake, na kuna baadhi ya wachezaji wametoka kwenye timu ambazo labda walikuwa hawatumiki sana, kwa hiyo wanatakiwa waimarishe utimamu wao wa kimwili.
Naam.
Kuna wachezaji ambao msimu uliopita wametumika sana ndani ya kikosi cha Simba, kwa hiyo walitakiwa wa refresh miili yao, mpaka sasa wanaonekana wapo vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hata mimi nafurahi.
Na Mbangile, ukimsikia mwalimu mkuu anakwambia kabisa kwamba wachezaji wanamuelewa vizuri kimbinu, maanake kuna maingizo mapya kwa maana ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Hii kwa mashabiki wa klabu husika ni furaha tosha, wanaamini kwamba msimu wetu 23-24 unakwenda kuwa mzuri, licha ya kwamba mechi ya asubuhi walishinda siku ya jana, lakini usiku walipoteza. Kaibuka mjadala hapa kwamba inakuwaje asubuhi wanashinda alafu usiku wanafungwa na timu hiyo hiyo moja. Je, asubuhi waliwazidi mbinu ama jioni walizidiwa mbinu? Na tulizungumza pia na Abbas Yale akisema kwamba timu ilicheza vizuri asubuhi na hata jioni pia ilicheza vizuri, tulifanya makosa, wenzetu wakapata goli na maisha yakaendelea. Sasa baadhi ya mashabiki wanataka muda wote tu timu hiyo inashinda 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 inashinda, bado wengine wako mbali sana na hizi pre-season. Wao wanataka kusikia neno ushindi tu, timu hiyo inatupia mabao tu, kitu ambacho ni changamoto kweli kweli.
Basi kumbe tuna safari ndefu sana kwenye mpira.
Manake mechi za kirafiki hizi mwalimu anataka apate picha na upana wa namna ambavyo wachezaji wake wamemwelewa ili kuelekea msimu ambao unawakabili. Lakini pre-season inatoa tafsiri ya
Hapana.
mashindano husika
Kwa ishu ya matokeo?
kuonyesha matokeo.
Hapana. Unaweza ukashinda mechi zako zote za pre-season, ukienda kwenye mashindano unabutuliwa.
Ila mwingine anakuambia kwamba ukishinda
Hakuna, hakuna, hakuna.
inaongeza ile
Hakuna.
hiyo umeweka kwa msisitizo hakuna. Maana yake anakuambia bwana, tukishinda unajua inaleta ile hali fulani hivi,
Hakuna.
hewa inakuwa safi.
Matokeo ya pre-season asije kudanganya hata siku moja. Huyu anakumbuka United msimu uliopita pre-season Kila anayekuja sio anafungwa, anabutuliwa.
Maana Liverpool alikula rungu nne.
Liverpool alikuwa rungu 4 na United. Ligi imeanza, tumechimbiza kwanza United kalaza vichwa. Yuko kule mkiani kabisa.
Yeah. Sasa Ambangile, mimi nataka uwasaidie wasikilizaji wetu. Kuna ambao wanaelewa, kuna ambao wengine pia wanapaswa kuelewa. Unaposhinda kwenye pre-season inakupa tafsiri gani na unapopoteza inakupa tafsiri gani kama mwalimu?
Mwalimu haangalii ushindi wala kufungwa.
Okay.
Anaangalia shape ya timu, pattern, ndicho ambacho anachokifanyia kazi. Anajaribu combination tofauti uwanjani. Kama leo alimchezesha Paul Mkai na Nasri, kesho anaangalia Nasri na Ansi. Inakuwaje? Kama jana alitumia bwana, mimi mfumo wangu mama msimu huu utakuwa ni 4-3-3. Katika 4-3-3 tunachezaje tukiwa na mpira na bila mpira, nini ambacho tutakuwa tunachokifanya? Ataangalia tukiwa tunaenda kushambulia nani na nani wanaobaki nyuma, kutengeneza shape yetu ya ulinzi tukiwa na mpira.
Yeah.
Tutabaki na wachezaji watatu, tutabaki na wachezaji watano, tutabaki na wachezaji wawili, na wawili wanatakiwa wawe distance kutoka kiasi gani kutoka hao wachezaji wawili wa ulinzi na golikipa, distance inatakiwa kiasi gani, na kutoka kwenye defense mpaka kwenye midfield tutakuwa na wachezaji wangapi, mmoja ama wawili.
Yeah.
Wanaoenda kushambulia nani na nani wanakuwa ndani kwenye zile channels, nani na nani wanakuwa wide, nani ambaye anahusika kufanya runs in behind. Unaangalia pattern zote hizo and then unaangalia performance ya timu, alafu baadaye unaanza kuangalia fitness ya wachezaji.
Ndio.
Huyu mchezaji jinsi unavyomuona kiutimamu wa mwili yuko tayari? Kama bado, basi unaenda kumwangalia mtu wako wa fitness, tunafanyaje ili mtu awe up to speed.
Ndio.
Matokeo yanakuja baadaye huko, yani kwa sababu unaweza ukakuta hata mechi yenyewe unaweza ukashangaa wanaanza 11 alafu kipindi cha pili wanakuja 11 wengine. Sasa yani katika mtindo kama huo, yani we matokeo una ajali vipi? Yes, of course unatamani ushinde, kushinda unatamani kushinda, lakini lengo mama sio matokeo. Lengo mama utimamu wa kimwili wa wachezaji, lengo mama combination za wachezaji uwanjani, lengo mama pattern ya uchezaji, wachezaji waelewe exact nini wanachokihitaji.
Muunganiko ule.
Mungali basi hivyo ndo ambavyo, hivyo ndo vinavyokuja baadaye.
Yeah.
Yes, hakuna mtu ambaye enjoy kushinda, kwa sababu hata pre-season kama ungekuwa enjoy kushinda, kuna mtu afunga goli pre-season na anashangilia kweli kweli.
Yeah.
Kama ingekuwa issue sio matokeo, kwa si dharau matokeo, sisemi kwamba matokeo sio muhimu, lakini kuna vitu ambavyo vinatangulia kabla.
Ndio. Yeah.
Unapokuja kwenye business yenyewe, matokeo sasa ndo yanakuwa muhimu. Pale ndo unapokuwa kwenda judge na matokeo, kwa sababu kazi uliyoifanya pre-season ni kwa ajili ya kwenda kwenye msimu kukusanya yale matokeo chanya.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuja sasa msimu wenyewe umeanza sasa rasmi, kile ulichokifanya pre-season ndio kiende kikakupe matokeo chanya. Performance na matokeo chanya. Siku zote mwalimu anaangalia performance na matokeo chanya, kwa sababu unapokuwa una perform vizuri mara nyingi ndivyo unajitengenezea wigo mpana wa kukusanya alama tatu nyingi zaidi. Huwezi tu kaa kila siku wewe unabahatisha tu unabahatisha tu. Kuna kipindi itakuja utashindwa hiyo kubahatisha, alafu utashindwa kupata lile desa lililokuwa linakupa matokeo chanya. Kwa hiyo lazima uanze kutengeneza msingi wa timu kucheza vizuri kwa pamoja. Hata ukifungwa mechi ya kwanza, ya pili, lakini unajua hii timu wanajua tunachokifanya, maanake ipo siku utaanza kukusanya sasa alama tatu mfululizo, kwa sababu wachezaji wanajua exactly nini kinachotakiwa kufanyika. Ndio maana ukakuta kuna timu uwanjani imeenda imecheza mpira mmoja wa hali ya juu sana, alafu akakabiliwa na kona moja tu pa wakafungwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani utaumia ni kwa sababu umekosa alama tatu, lakini kama mshabiki utasema da, utaambia tu wale wapinzani mna bahati sana, ule mpira tuliopiga. Yaani unakuwa unasikitika kwa nini hujapata alama tatu, lakini usikitiki kwa performance. Kuliko yani unashinda goli moja alafu uwanja umeinama, ndugu, unapigwa mvua wewe. Alafu mechi nyingine tena inakuwa hivyo hivyo, wewe ni mtu wa kupigwa mvua tu, pa mara umepata sare. Hiyo mashabiki watakuwa wanaona okay, tumepata alama tatu, lakini hivi tunavyocheza hivi, ipo siku tutapigwa mkono. Ipo siku tutapigwa mkono. Sababu haiwezekani kila siku si tu watu wa kushikilia bomba tu, wa kushikilia bomba tu. Iko siku hata ile goli moja tutafunga, alafu tutakula mkono. Kuliko ile timu ambayo performance yake ni hali ya juu, ina dominate games kweli kweli. Alafu inatokea tu imepigwa cross, beki kajifunga. Yaani unaona tulikuwa tu unlucky. Ila unajua iko siku kuna mtu tutampiga wiki kwa hiki tunachokicheza hivi. Na tukishaanza kushinda tutakuwa tunashinda kweli mfululizo. Kwa hiyo pre-season kwangu mimi matokeo chanya nayaweka kwanza Yapo katika orodha, yapo, lakini sio ile ya kwanza. Ya kwanza naangalia kwanza utimamu wa kimwili wa wachezaji, kwa sababu wachezaji wengine walikuwa likizo, wameacha kucheza football, kwa lazima uwarejeshe katika uimara wao.
Muunganiko na ndio. Yeah.
And then kuna wachezaji wapya wanakuja na kuna wengine waliondoka, kwa lazima uanze kutengeneza combination uwanjani, watu wajuane nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Inawezekana msimu uliopita ulianalyze vitu vingi kama kocha, ukaona mfumo nilikuwa nautumia, pengine naweza nikauboresha mfumo huu, au kwa aina hii ya wachezaji waliokuwa nao, kwa nibadilishe mfumo na nafikiri naweza nikapata faida zaidi kwa hao wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo unaweka na hivyo vitu, kwa sababu msimu ukianza huo muda inawezekana usiupate wa kutosha. Kwa ni lazima uanze kufanyia kazi huko ili msimu ukianza ni vitu vinakuwa una fix vitu vidogo vidogo.
Okay, sawa sawa. Nadhani hili tumeelewana msikilizaji, na tuendelee kuwatakia kila laheri ili wachezaji wote warudi salama salimini, manake mwalimu anahitaji kuwa na ile full package, squad yake yote ambayo imekamilika, na ndio maana hata Azam FC hapa pia tuna taarifa yao kuhusiana na Edward Manyama, na daktari wa timu hiyo ametoa maelezo mazuri kweli kweli.
Yeah.